This is The Hunter from Tanzania ya shika moja, wengine watangoja. Hii ni Rada na Culture.
So The Hunter.
Ndio.
Hey, kaka, hiyo jina The Hunter.
Yes.
Twawinda nini wale?
Unajua pale mtu anapokuwa anatafuta kitu, kitu ambacho hujui utakipata muda gani na kwa saa gani. Kwa hiyo inabidi ukitafute huku ukijua kwamba nitakipata au nitakosa. Kwa hiyo The Hunter ni mtu ambaye anatafuta ila mwenye mategemeo ya kupata, kwamba lazima leo niibuke na kitu fulani, nije na windo langu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye mziki nikiwinda na najua kabisa nitapata.
Aha. Sasa hii safari yako katika usanii ama kwa muziki umeendaje?
Safari yangu ya mziki naona ina mabadiliko mengi na inapitia vitu vingi. Kuna kupambana, kuna mapambano, lazima ukubali kuumia, maana mziki unahitaji, mziki sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kuna watu wanafikiria kwamba unaweza ukaimba nyimbo moja ukatoka, lakini mziki hauko hivyo. Mziki unahitaji utie nguvu, juhudi, pia akili na ujue kwamba mziki ni kazi. Ndio kitu kama hicho kinakufanya mziki ili uwe strong katika mziki lazima upambane na ujitahidi kuwa na akili comfortable.
Na ujasiri. Eh? Sasa nikuulize, ukiangalia vile muziki unavyoendelea Tanzania na vile hii scene ya Kenya iko, unaona kukiwaje? Kwa sababu unajua sasa mitindo ya Kenya imekuwa tofauti kabisa. Huku unaangalia ni kama ni gengeton na hizi styles zimeshika, na huko unajua bado kuna ile bongo flavor ndio imeshika kule.
Ndio.
Ukipima unaona kumekaaje?
Pima kwamba naona kwamba mziki kila siku watu wanabuni mbinu mpya ili kujua kwamba mziki utafika wapi, maana kila mtu anahitaji awe na style tofauti ili tuoneshe kwamba mziki unaenda mbele. Tanzania kuna bongo flavor na pia huku kuna gengeton. Ni kwamba ni kuona kwamba mziki unazidi kushika kasi na kupanda juu na watu wanavumbua staili tofauti tofauti na kufanya mziki uwe kimataifa. Tanzania bongo flavor imeshika vizuri na najua inafika mbali, pia huku wanaisikiliza. Na gengeton inasikilizwa Tanzania sana sana mkoa ya Arusha wanaisikiliza kwa sababu kule wanaendana na mazingira kama Kenya pia.
Eh. Aha.
Jinsi nilivyo tembea tembea Nairobi naona kabisa mazingira yanaendana pia. Ndio.
Na ni wasanii wagani wa Kenya wanavuma huko Arusha?
Sailors, Bulldogs na Efki pia wanajulikana.
Aha. So wakienda huko wanajulikana. Aha.
Yeah.
Unajua sasa nashindwa bana. Unajua si Wakenya wengi huwa wanasikika huko na sijui ni kwa nini. Eh?
Wakenya wengi wanasikika, sema inategemeana na mziki gani unaimba.
Ah. Ah. Mhm.
Gengeton inashika Arusha kwa sababu Arusha wana misingi yao yani.
Mhm.
Ya, wana misingi yao kwamba ni watu wagumu, watu ambao wanapenda vurugu vurugu. Kwa hiyo yani ikipelekwa gengeton ni mziki ambao unakuwa kama watu wanajinadi. Kwa hiyo wanapenda ule ladha ile mziki, umeona?
Aha. Mhm.
Wanaupenda ule mziki, pia wanauona kama ndo mziki unaowafaa wao na wanaostahili kuwa nao wao.
Na sasa wajua nashindwa vile vile umetoka TZ umekuja Kenya. Umepata reception gani kwa hiyo muziki yako?
Kiukweli sijafika ile sehemu ambayo nahitaji.
Ah. Ulikuja huku lini?
Nimekuja miezi 4 nadhani imepita kama sio mitano.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi huku, kushoot video, nilikuwa under Black Market Record.
Mhm. Mhm.
Ya, ila kwa sasa nimetoka huko.
Okay.
Yes.
So unafanya projects gani? Kwa sababu niona kuna collab kali sana ulikuwa umefanya hapo.
Hiyo collab nimefanya nikiwa under Black Market na nilikuwa natarajia kufanya collab nyingine zaidi, maana nilikuwa nimeshaanza kutengeneza njia na Slay ili nifanye naye collab.
Aha. Mhm.
Ila ilitokea tu matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, kwa hiyo vitu vingine havikuweza kuendelea na nikawa inabidi nitoke Black Market ili nifanye mziki mimi kama mimi.
Mhm. Mhm. So sasa unafanya muziki kibinafsi kama wewe.
Yeah, yes, sasa hivi nafanya mziki kibinafsi.
Lakini nikuulize, hiyo collab umefanya kwa sababu Mr Blue hiyo ni jina kubwa.
Ndio.
Kutoka zamani, hiyo ni jina kubwa. Hiyo experience ilikuwaje?
Unajua kama unajiamini katika kazi na maana huwezi ukaharibu. Ni kitu ambacho tulitengeneza kwa muda kidogo, hata ye mwenyewe alibaki anashangaa kwa sababu hakutarajia kama nitaonyesha uwezo nilionao. Maana sehemu niliyotoka na yeye aliyopo, wanaamini kwamba sehemu aliyopo wao ndo kuna vipaji sana, ila mimi sehemu niliyotoka ilibidi ashangae kwanza kwamba inakuwaje, maana nyimbo tumeifanya muda mchache na hakutarajia kitu kama hicho.
Ukisema sehemu, unasema sehemu ya nchi ama sehemu kivipi?
Yani nikisema namaanisha kwamba labda ni Nairobi na Mombasa, au Kisii labda na Nairobi huku, unaona.
Okay. Aha. Na wewe ni wa wapi wewe?
Mimi ni Mwanza, sehemu moja inaitwa Rock City.
Wewe ni wa Mwanza. Aha.
Mawe ya kutosha yani. Ukienda usiku unaweza ukajua magorofa, yani nyumba zimepangana kule, lakini ukiamka asubuhi unaona ni nyumba juu ya mawe.
Eh. Oh. Naye Mr. Blue ni wa kutoka wapi?
Mr. Blue ni yuko Dar es Salaam.
Ah, mji. Aha.
Yuko Dar es Salaam, mimi nimetoka Rock City.
Okay.
Ndiyo.
Haya, sawa. So mipango inakuendeleaje bwana?
Mipango ni kwamba kwanza nataka nifanye mziki mzuri.
Mhm.
Mziki mzuri zaidi. Unajua nataka nifike sehemu ambayo hata kila mtu akiwa anatazama anasema kweli hapa kuna talent.
Mhm.
Najua na uwezo na najua naweza nikafika mbali zaidi. Ila hasa ni kuweka akili yangu katika kazi yangu na kuona kwamba nitafika wapi.
Mhm.
Na siwezi nikakubali kukata tamaa kwa sababu najua maisha ukikata tamaa ndo moja ya kufeli. Sasa mimi sitaki kufeli kihivyo yani.
Mhm.
Sitaki kukata tamaa, nataka nifike mbali zaidi.
Nikuulize swali, ulianza mziki lini?
Nimeanza mziki 2015.
Aha.
Yes.
Ukiwa shule, ukiwa umemaliza shule?
Nilikuwa nimemaliza shule.
Aha.
Hii ni kwa ajili ya nilikuwa naimba nikiwa mdogo ila sikuwa natilia maanani kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana comedy.
Aha.
Kuigiza igiza comedy ila nikakutana na swali kutoka kwa mamangu kwamba bado naimba. Sasa ndo ile akili kwamba ikaja kwamba hivi kumbe nina talent.
Mhm.
Hebu ngoja niifanyie kazi. Ndo nikaanza kuifanyia kazi 2015.
Na kazi iko. Talanta tumeiona bro, tumeiona.
Ndiyo, ndiyo.
Haya, so mipango ya 2021. Kuna collabo, kuna projects unafanya?
Ndiyo, kuna kazi nimefanya.
Mhm.
Kuna kazi nimefanya hapa Banville, pia kuna kazi nimefanya Tanzania. Kazi ni nyingi yani, ni nyingi.
Mhm.
Ila nyingi nilizofanya Tanzania zilikuwa under black market.
Okay.
Yeah, na mimi sasa hivi sitaki kufanya kazi huko.
Mhm.
Nataka nitoke kabisa maana sioni maslahi ya mziki wangu.
Mhm.
Yeah, maana leo unaweza ukafanya mziki ukijua kwamba unafanikiwa afu kesho ukaanza kulia.
Mhm.
Ndio kitu kinachofanywa na black market. Kuna watu wanafanya mziki ila wanajua kwamba watafanikiwa ila baadaye watakuja kulia.
Hebu nikuulize experience, sijui kama umefanya kazi na lebo zingine. Experience ya malebo huwaje?
Kiukweli ninavyoona ni lebo kama lebo, sio kwa ajili ya kumuinua msanii haraka.
Mm. Mm.
Lebo kama lebo ni kwa ajili ya kuinufaisha lebo, sio msanii. Na ndio maana ukiangalia maisha ya wasanii wengi ambao wako kwenye lebo, ni watu ambao wanajionyesha kwamba wana kitu ila uhalisia hawana. Ataonekana ana shine huko nje, atapendwa, atafanya show, ila zile show zinakuwa chini ya nani?
Mm.
Ya lebo.
Chini ya lebo.
Mziki wake unauzwa na lebo. Kwa hiyo kuna kiasi kile ambacho hata akipata yeye, watu wanajua kwamba huyu ana mafanikio ila kumbe hana mafanikio.
Mhm.
Anabaki tu kupigwa upepo, njaa, maisha yanaendelea. Mwisho wa siku anakata tamaa na kazi yake. Ndo kama hivyo unaona msanii alikuwa hit song za kutosha, anafanya mziki mzuri, lakini mwisho wa siku unajikuta anakula madawa. Sababu alifikiria kwamba atapata mafanikio katika lebo, lakini mwisho wa siku ile lebo ina sheria zake na zile sheria zinamfunga. Anakuta mwisho wa siku anaishiwa, anaondoka, hana kitu chochote. Kwa hiyo mziki wake unakuwa umekufa hivyo.
Vile umesema hii maneno ya madawa ni shida kubwa kwa wasanii, wanamuziki.
Sana kwa sababu msanii na madawa ni unajua kazi yoyote ambayo inatumia akili ukiiwekea kilevi lazima ikuchanganye.
Mm.
Sababu kuna wakati utahitaji kwamba ngoja nifanye labda nifanye mziki, ila kuna wakati unasema mpaka kitu fulani ndo nifanye kitu fulani.
Mm.
Labda mpaka nile nivute kitu fulani ili ninywe pombe ndo niandike mistari. Hapana, mziki hauko hivyo. Na ukiangalia wasanii ambao hawatumii vitu kama hivyo wengi wana mafanikio. Umeona? Sio kwamba lazima utumie kilevi ili ndo ufanye mziki mzuri, hamna kitu kama hicho.
So nikukuuliza mawaidha kwa wale wengine wako upcoming. Unajua labda wewe unaona bado unaangalia mbele, lakini kuna ule anakuangalia anasema hata wewe umeenda steps kadhaa. Utampatia mawaidha gani?
Kitu cha kwanza anatakiwa ajue anafanya nini. Tambua kwamba unafanya nini. Kitu cha pili, jithamini we mwenyewe kwamba mimi ni mimi, yani mimi naweza bila kufanya kuwa na backup nyuma. Yani kwanza mimi ili mafanikio yangu yawe mazuri lazima mimi kwanza nionyeshe juhudi zangu. Na kwamba mimi naweza na uwezo fulani hata kama ni mdogo, yani unabidi wewe ujikubali. Kujikubali ndo siri ya mafanikio. Maana tukisema kwamba mimi na kipaji, una kipaji, je, haya imba mbele za watu unaogopa. Huna kipaji.
So I think that's all I have. I think sisi tuko sawa bro.
Sasa.
Lakini tunakutakia kila la heri bro. Najua utatoboa.
Asante.
Utatoboa. Na hizo projects zikija, at least tuwe tukikeep in touch. Unatueleza kama ni new release, kama ni show, kama ni nini utueleze.
Ya, ila nilikuwa na YouTube. Nilikuwa na YouTube channel ambayo ilikuwa ni Vevo, ila nimebadilisha. Sasa hivi natumia kongwe inaitwa The Hunter Official. Yes. Ya, kwa sababu nilivyotoka kule ina maana kila kitu nilikiacha kule. Kwa hiyo sasa hivi natengeneza ufalme wangu na maisha ya mziki wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima nitengeneze kila kitu ambacho kinanihusu mimi, sio tena kinamtegemea mtu fulani.
Nimekuelewa, nimekuelewa. So the new handles?
What?
Social media.
Social media yako?
The Hunter Music X Instagram, Anthony Paschal, Pascali hiyo inakuwa ni Facebook, na Twitter natumia The Hunter. Yeah.